Mr. President wa UDA. Wakora hao.
Ongea na yeye sasa.
Uone wewe ongea. Sawa, huyo ni AP wangu. Huyo ni mimi ndio nimemleta kwa chama, anajua. Siwezi mfanya kitu. Hata akinitoa uchi hapa simfanyi kitu. Juu ametoka mahali huko angeungua. Mimi naambia Mheshimiwa Ruto saa hii. Mheshimiwa Ruto amefanya kazi na Uhuru. Alituambia yeye akishika hii hatamu hata education itakuwa sawa. Si ni kweli? Saa hii unajua walimu wanaandikwa. Unajua wanaandikwa na njia gani? Saa hii hata ukienda nyumbani unaletewa barua usaini. Ilikuwaga hivyo wakati wa Uhuru. Na hizo vitu tukikuja hapa kusema wanasema ni uongo uongo. We have the evidence. What we can table the evidence here. Sasa hiyo ni kupoteza, wanachagua watu wao wa UDA ndio wanapea kazi. Ruto ni president wa UDA. Mjue hivyo. Sasa vitu wanafanya kama mnaambiwa Kenya Power nani anaol? Kama angekuwa president wa kila mtu, si ni president wa Uhuru? Tuache kudanganyana hapa, si ni president wa Uhuru? Na Uhuru si ndiye alikuwa anaona share mingi kwa Kenya Power? Mbona ametupa Uhuru akaweka huyo? Si ni wa mtu wa UDA? Kwa hivyo wewe ukiwa hapo mtu wa Azimio, wewe jua president wako ni Raila Amolo Odinga. Watu wa UDA wajue president yao ni nani? Huyo sijui jina yake William. Huyo. Huyo ndio president wenyu. Mimi sijui huyo na si president wangu na sipendi kudanganywa. Kama nadanganywa on this floor, I will echo until I get the truth. Mr. Speaker sir. Kitu ingine ni mimi tena naongea na baba. Naambia baba hivi. Baba ukinisikiza, sikiza mimi hapa. Ukinisikiza utafaulu. Usiponisikiza utaanguka. Usikubali Ruto akujengea ofisi bila kupita kwetu. Usikubali. Ukikubali sisi tutaanguka. Sisi tuko nyuma yako. Angalia hata watu wa Kenya Kwanza wengi hapo washakuja pande yako. Tunataka tumalizane na huyo jamaa mapema sana. Washakuja pande yako. Kama wataleta referendum kwetu sisi wananchi, usikubali hiyo ofisi. Juu Ruto anataka, wacha nikwambie, na najua unajua wewe unaonaga mbali baba. Najua Ruto anataka akupee ofisi, akufanye kama Mudavadi. Na Mudavadi si rika yako, usikubali. Anataka akujengee hapo, akishakujengea baadaye wakati unatoa kichwa hivi asubuhi ukiamuka ukienda kwa ofisi yako unapata amezingira na GSU. Ni kweli ama si kweli watu wa Azimio? Ni kweli ama si kweli? Hatutaki uongozi kama hiyo ya mabavu. Tunataka uongozi ya transparent. Tunataka hii kitu ikuje kwa wananchi, tupige kura. Baba, sisi ndio tukupea ofisi. Ofisi yenye sisi tunaweza kanyaga kama watu wa Azimio. Asanteni. Nimeita Ruto, sijaweka president hapo because of our freedom.
Another member.